Wa chochote alikuwa nazo. So kama ni kufundisha watoto shule, alikuwa uwezo anao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mkubwa, hakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akatafuta kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Kinachonipendeza ni kwamba alipotafuta kumjua Yesu ni mtu wa namna gani, Kristo akawa na shughuli na maisha ya Zakayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikafanya Zakayo abadilike, watu washangae. Maana Roho wa Mungu aliingia ndani yake na akaenda chini. Ule ukubwa wa cheo na utajiri haukuwa pingamizi kwake, na akafikiria toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute kumjua Kristo. Kiwa umeazimia ndani ya moyo wako kumjua Kristo ni mtu wa namna gani? Kwa sababu Yesu Kristo hakuna siri mbele zake, maana anatujua vizuri. Atakuwa na shughuli na maisha yako. Wewe fanya tu uamuzi kutoka ndani ya moyo wako ya kusema kwamba kuanzia siku ya leo nitamtafuta Kristo kujua ni mtu wa namna gani. Katika matendo yako, katika usemi wako, katika akili zako. Napoazimia moja kumjua Yesu ni mtu wa namna gani, tayari yeye anajua na atafanya shughuli na wewe kama alivyofanya kwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo unayaona magumu yatakuwa rahisi, kama vile wokovu uliingia kwa rahisi tu kwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Zakayo kama angeshikilia kwamba yeye ni tajiri na ni mkubwa, haleluya, wokovu haungefika kwake. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kama angetosheka kama vile ambavyo unatosheka wewe leo, wokovu haungeingia kwake. Toba na yeye hawangekuwa karibu na karibu, hawangekuwa marafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itamfaidia nini mtu kupata kila kitu katika dunia hii na apate hasara ya nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akayapata yote baada ya kwamba amemjua Kristo, ametafuta kumjua Kristo ni mtu wa namna gani. Wapendwa, tutafute kumjua Kristo ni mtu wa namna gani, maana hili ndilo ambalo linaleta mabadiliko katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hunielewi, wacha nirudie. Kutafuta kumjua Kristo ni mtu wa namna gani kunaleta mabadiliko katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uwe tofauti na watu wa kwenu? Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kumjua Kristo ni mtu wa namna gani. Mnaweza kuwa mmezaliwa tumbo moja, wewe na ndugu zako, lakini kwa sababu umeazimia kumtafuta na kujua Kristo ni mtu wa namna gani, ukawa tofauti na ndugu zako wa damu, ulimwengu ukaona ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Pia huyu ni mtoto wa fulani, mbona wengine wako hivi, mbona huyu yuko hivi? Siri ni moja, tafuta kumjua Yesu. Haleluya. Tafuta kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wenye kutafuta kumjua Yesu Kristo hawajiweki kama vile wewe unavyojiweka. Hufanya mambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hawajikalii tunde, hapana. Wanafanya mambo ya Yesu asifiwe. Hii lugha naomba tuelewane. Wenye kutafuta kumjua Kristo hawaketi wakangojea. Halo? Wanafanya mambo ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo vilimfanya avue kiburi cha utajiri na kwamba yeye ni mkubwa, akatangulia mbele akijua Yesu Kristo atapitia njia ile. Na hakutangulia mbele tu kwa sababu alijijua ni mfupi, hata akitangulia mbele atakuja kukanyagwa na huo umati watu wapite. Akapanda mkuyu kimbele, umati bado uko huko juu, huko juu Jomeka. Yeye akakimbia Mbomboni Primary akaenda akapanda juu, akijua Yesu lazima apitie hapa hivi ndio aende huko chini kwa kina Msengoni. Haleluya.
Amen.
Na Yesu Kristo si mwanadamu. Yeye huona mpaka ya sirini. Hata sasa anajua yale mawazo unayoyawaza ndani ya moyo wako hata sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimuona Zakayo mapema sana. Ndio posa akifika pale akaamua kusimamisha umati. Msafara ukatulia. Akamuita Zakayo akashuka. Na sikushuka tu, akamwambia leo nitakuwa mgeni wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anaingia kwa Zakayo, watu wakanungunika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, Mungu anafanya kazi na mtu ambaye ameazimia kutoka ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu mtu huyo hufanya shughuli naye. Hata kama alikuwa mwovu, nataka nikwambie mambo hubadilika. Ndiyo mambo yaliyofanyika wakati ule Yesu alipoingia nyumbani mwa Zakayo. Walinungunika, huyu ni mwenye dhambi sawa, maana alikuwa akiwakoni sawa. Lakini kwa sababu alikuwa ameazimia kumjua Kristo, Kristo akawa na shughuli na yeye na mambo yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe unaweza kubadilika kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie hata wewe una uwezo wa kubadilika kuanzia sasa, ili mradi unatafuta kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napokuwa na azma hii ndani ya moyo wako, Mungu atakuwa na shughuli na wewe na mabadiliko yatakufikilia. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alibadilishwa mbio mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu mwenyewe akawatangazia umati, wokovu umeingia kwa Zakayo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huyu naye ni mwana wa Adamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana shughuli na mtu ambaye ametafuta kumjua. Haleluya. Mungu wetu hana ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi umeamua kujitolea mzima mzima kumtafuta kumjua yeye ni nani, Mungu lazima atakuwa na shughuli na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alikuja, alimtuma Yesu Kristo kuja kuwaokoa wale ambao walikuwa wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akawaambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Jukumu kubwa lililomleta Yesu Kristo ni kukutafuta wewe na kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Basi azimia moyoni mwako, utafute kumjua Kristo. Halo? Tafuta kumjua Kristo ni mtu wa namna gani? Katika yale mapungufu ulio nayo, hebu jijue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utafute ni jinsi gani utamtafuta kumjua Kristo ni nani. Rafiki yetu mwenzetu Zakayo alijua yeye ni mfupi, akajua ni atangulie kisha apande kwenye mkuyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu na moyo wake Uko hivi, naweza ukadanganya kabisa, lakini kujidanganya mwenyewe hapo mimi nilikataa, siwezi jidanganya. Na wewe ndivyo ilivyo, unayajua mapungufu yako. Na kusihi, tafuta kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza nitasoma Yohana Mtakatifu. Mlango ni wa 15 na mstari ni mmoja tu wa 5. Tumefika pale. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari mmoja wa 5. Maandiko yanasema hivi: mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Nitarudia. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma hiyo Yohana 15 huko juu kabisa, taanza kusikia pale Yesu Kristo akianza maneno haya, anasema baba yake yeye ndiye mkulima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianzia huko juu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
So mkulima ni Mungu. Mzabibu ni Yesu Kristo aliyekuwa akinena maneno haya. Na sisi tulioitwa kwa jina lake tu matawi. Haleluya.
Mm.
Anasema akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya.
Mm.
Kuna umuhimu wa sisi waongofu kutafuta kumjua Yesu Kristo ni mtu wa namna gani, kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Mwamshe huyo aliyekuwa amelala, mwambie baba mchungaji anasema, maandiko yanasema. Pasipo Yesu Kristo sisi hatuwezi lolote. Haleluya. So ikiwa tunataka kuweza lolote, na tumutafute Kristo, tujue ni mtu wa namna gani. Haleluya. Na tukijua Yesu Kristo ni mtu wa namna gani, tutayaweza yote, maana yeye ndiye atuwezeshaye kuyafanya yote. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili lanipendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Pasipo Kristo hatuwezi neno lolote.